Karibu mtazamaji, na habari zetu za jioni ya leo tunazitanguliza na uzito kidogo, kwani zaidi ya watu 11 au ambapo hapo awali watu 11 ndio walikuwa wameangamia kwenye ajali, na sasa habari zetu zinatuambia kana kwamba watu wengine watatu wamefariki ambao walikuwa wanapata matibabu. Watu hao waliangamia kwenye ajali mbaya eneo la Pap Ondit, barabara ya Kisumu kwenda Bei. Ajali hiyo imetokea wakati wa rasharasha za kurejea shuleni, back to school, huku ikidaiwa kuwa wengi wa waliofariki ni wanafunzi.
Mwaka umeingia siku ya 5 na ajali nyingine tena inayoangamiza zaidi ya watu 11 kaunti ya Kisumu. Mkuu wa trafiki eneo la Nyanza Andrew Naibei akidhibitisha ajali hiyo amesema matatu iliyokuwa ikitoka Sirare kuelekea Kisumu ilipoteza mwelekeo kabla ya ajali hiyo kutokea. Amesema baadhi ya waliofariki ni wanafunzi waliokuwa wakirejea shuleni kwa muhula wa kwanza.
Mimi nilikuwa nangoja gari kuelekea shuleni asubuhi kitu saa 12 hivi. Sasa kungojea gari, bahati mbaya hiyo gari kanipita na spidi. Nilikuwa nimesimama pale kwenye ile culvert, bahati mbaya kanipita na spidi. Kupita na spidi sembuse tu nikaiona imepita, ilianza kuikawika hivi. Ikaenda ikaingia hadi kwenye culvert. Sasa baada ya hapo ikanibidi nichukue mizigo zangu nizirudishe nyumbani, nije niangalie nini kilichofanyika. Sasa kuja ndo tukapata kuwa imeingia ndani ya culvert, watu wakafa wote.
Hii gari inatoka Sirare kabisa. Kitu kama saa 12 hivi ndio kuliendea hivi. Na tujui chanzo cha hii accident, na watu wote, karibu watu wote walikuwa ndani wamekufa wote. Kuna mwingine tu driver ndio pengine alikuwa ameponea tu hapo kidogo, na sijui baadaye nikasikia ameenda, ameaga tayari. Sasa hivyo ndio tutajua baadaye, kama accident kumetokea nini.
Kitu naomba serikali wafanye, aweke si bamba hapa kutoka Rambe mpaka Pap Onditi. Tuko na bamba moja tu hapo Nyalunya. Hapa pia tunaomba aweke hapa moja Kunditi na ingine hapa Daima Road. Sana sana sio accident peke yake, hata mang'ombe zetu, mambuzi na wao hapa shauri ya bump.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya mamlaka ya usalama barabarani kutangaza kuzuilia madereva zaidi ya 30 kwenye baraste ya Nakuru Eldoret waliokuwa wakikiuka sheria. Wengi wa madereva hao walikuwa wa magari ya uchukuzi wa abiria na umma. Mundia Ong'ute, MTV, Nairobi.
Kwenye habari zingine ni kwamba maseneti leo hii wanafanya kikao cha bunge la seneti ambapo wanajadili sheria zilizopitishwa za uchaguzi na chama cha Jubilee, na bila shaka habari kwa kina tutakuwa tunakuletea hapo mwendo wa saa 3 kamili zikiletwa kwako naye mwanahabari wetu, mtangazaji wetu wa lugha ya Kimombo Emi Kimiti. Kwa sasa tupate habari tulizoweza kukuandalia sasa hizi.
Debate on the bill as is where is, and then the report comes and has something different. The rules of the House will not allow me to come back and comment on the content of the report. But I would want us to have an opportunity to deal with both the bill and the report as brought by our committee, so that it makes things easier and more orderly and can help the House in arriving at whatever decision we may want to have, Mr. Speaker. Thank you.
Senator Murkomen.
Mr. Speaker, I thank the minority leader for raising that point of order, but I beg to disagree. Mr. Speaker, All the time we have proceeded, notwithstanding the pending report of the committee, knowing, Mr. Speaker, that a report of the committee only changes or is applicable in amending at the committee stage. It's understandable that members would like to debate from a point of information in the report. Mr. Speaker,
Mpendwa mtazamaji, kumbuka habari hizi kwa kina zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kutoka runinga yako ya MTV mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Tukiendelea ni kwamba magavana wanashikilia msimamo wao wa kupinga mfumo wa kupiga kura usiokuwa wa kielektroniki na kuunga mkono matumizi ya teknolojia kwenye uchaguzi mkuu ujao.
The manual system has been abused, so we have cured the manual system. The mere act of voting being manual means that the entire process is both manual and electronic.
Gavana wa Bomet Isaac Ruto, mwenzake wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na John Murvuta wa Taita Taveta walisema inawezekana kutumia teknolojia kubuni sajili ya wapiga kura. Gavana Ruto alisema sheria iliyopitishwa na bunge kufanyia mabadiliko sheria ya uchaguzi inaweza kuzua mzozo nchini. Kamati hiyo iliyosimamiwa na seneta wa Busia Amos Wako ilikamilisha kupokea maoni jana, huku seneti ikijadili sheria hiyo kwenye kikao maalum Jumatano.
We have no legal problem. What we have is we have a low threshold of trust.
Spika wa Seneti Ekwee Ethuro wiki jana aidha aliagiza kamati hiyo kukusanya maoni ya umma kabla ya kujadili sheria hiyo iliyopitishwa na bunge katika kikao kilichokumbwa na vurumai. Upinzani umepinga sheria hiyo ukisema Jubilee inapanga kutumia sajili isiyotumia teknolojia kwa ajili ya kudanganya kwenye uchaguzi mkuu ujao. Jumanne, Gavana Kivutha alisema nchi haifai kurejelea mfumo wa kutambua wapiga kura wa zamani ilhali imepiga hatua katika maendeleo ya teknolojia ya kisasa. Kamati hiyo pia ilipokea maoni kutoka mashirika ya kijamii. Naye Gavana Mvurya alisema uadilifu wa sajili ya wapiga kura ni muhimu katika uchaguzi. Profesa Muigai aliunga sajili mbadala isiyotumia teknolojia kwenye uchaguzi mkuu ujao, akisema ile ya kielektroniki inaweza kukwama. Nikiripotia MTV Nairobi, jina langu ni Joan Oyela.
Mpendwa mtazamaji, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi wakati wowote kupitia mitandao yote yetu ya kijamii ukiwemo ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @MTV Kenya, kupitia Twitter MTV Kenya na pia kwenye Instagram MTV Kenya. Kumbuka pia unaweza kututizama ukiwa maeneo yote ulipo kupitia mtandao wetu wa tovuti. Mtandao wenyewe ni www.mtvkenya.com. Kumbuka pia unayo fursa ya kutuma maoni yako au kuchangia kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Nambari yenyewe ni 0701486625. Mbali na hayo, kiongozi wa CORD Raila Odinga hapo jana siku ya Jumatano alifanya msururu wa mikutano na baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa nchi katika juhudi za kutuliza joto la kisiasa eneo hilo baada ya kutawaza kwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuwa msemaji wa jamii ya Waluhya.
But all these guys were here.
Mkutano wao ulijiri saa chache tu baada ya Bwana Mudavadi kukutana na gavana wa Mombasa Hassan Joho mjini Mombasa. Imesemekana kuwa Bwana Odinga alimtembelea Bwana Wetangula ili kumhimiza aendelee kuunga CORD licha ya Bwana Mudavadi kurejea na kutawazwa.
The last thing I will do as a Weta in the politics of this country is to go to a meeting or convene a meeting to discuss an individual, least Musalia Mudavadi. For us to start thinking of sitting to discuss individuals, we'll be losing track of what we are looking for. We don't want to be petty, we want to be serious.
Uhasama kati ya Wetangula na Mudavadi umezua hofu katika upinzani kwamba serikali inaweza kutumia kugawanya kura za eneo la magharibi ambazo ni muhimu kwa upinzani kwenye uchaguzi mkuu ujao.
A spokesman is a puppet. A spokesman is a person who speaks for others, on behalf of others.
On what they tell him to speak. Nobody tells us to speak. We speak what is in the interest of our community.
No community in Kenya needs a spokesperson.
Baada ya kukutana na Bwana Odinga, Bwana Wetangula alikutana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Duru zinasema kuwa Bwana Odinga na Wetangula waliwaarifu viongozi wenzao kuhusu mipango ya kuanza msururu wa mikutano ya kisiasa kote nchini na kupigia debe upinzani katika uchaguzi mkuu ujao. Bwana Odinga alifika nyumbani kwa Bwana Wetangula alikopata kiamsha kinywa. Jumatano, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alisema kilele cha mikutano ya viongozi tofauti wa upinzani kitakuwa na ukombozi wa mwisho wa Kenya kutoka meno ya ufisadi. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya Wetangula na seneta wa Siaya James Orengo kualikwa kwa kiamsha kinywa nyumbani kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika mtaa wa Karen. Kupitia ujumbe wa Twitter, chama cha Ford Kenya kilisema kwamba Bwana Wetangula na Bwana Odinga walijadili masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Mundia Ong'ute, MTV, Nairobi.
Habari zingine ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Bwana Francis Atwoli alifichua kuwa yeye ni mwanachama wa chama cha KANU na hawezi kuingilia masuala ya chama kingine cha kisiasa. Na haya ndiyo tulioweza kukuandalia.
We Mudavadi we mwana wa wana kobola bwa.
Everybody in this Republic of Kenya and beyond. Now they know Western has a political spokesperson.
Bwana Atwoli alisema alijiunga na KANU kabla ya kujiunga na COTU na angali mwanachama wa maisha wa chama hicho kilichotawala Kenya tangu uhuru kwa miaka 40. Alisema kila wakati alishirikiana na chama chochote cha kisiasa nchini na katika shughuli zozote za kisiasa huwa anapata idhini kutoka kwa bodi simamizi ya COTU. Bwana Atwoli alisema hayo alipoongoza mkutano mkubwa wa kisiasa katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega, ambapo alimtawaza kiongozi wa chama cha Amani National Congress Bwana Musalia Mudavadi kuwa msemaji wa jamii ya Waluhya. Aidha, Bwana Atwoli alikanusha kwamba aliahidi kumpigia debe mgombeaji wa muungano mkuu wa upinzani NASA eneo bunge la Malava, uchaguzi mdogo ukiitishwa baada ya mbunge Moses Malulu kufukuzwa katika chama cha Maendeleo Democratic Party of Kenya. Nikiripotia MTV ni Samuel Kasuti.
Mpendwa mtazamaji, kumbuka habari hizi zote unaweza kuzipata wakati wowote kupitia mitandao yote yetu ya kijamii @MTV Kenya. Na bila shaka na mimi nifuate pale kwenye Instagram @Salsha Betty, kwenye Facebook Salsha Betty, kwenye Twitter Salsha Betty. Na hapa MTV unaweza tuma maoni yako wakati wowote kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Nambari yenyewe ni 0701486625. Kwa sasa tupate mapumziko kidogo, na tukirudi nitakuwa nakuletea habari zaidi. Usiende mbali.
Have you been facing an issue with financial problems, health problems, marriage and diabolic spiritual issues? Then you don't have to worry anymore. God gave Bishop Climate a revelation of 5 things as a point of contact for the anointing and victory in every area of your life. Introducing the Miracle Pack from Bishop Climate Ministries, which consists of Divine Prosperity Body Lotion. It removes the spirit of rejection and bad luck. This is according to the book of Job 26:6. Divine Favor Miracle Water, together with Prosperity Body Lotion, Brings divine favor and destruction of demon activities in your life. Ezekiel 36:25. Total Victory Power Gel washes away any witchcraft, demonic attacks, and bad dreams. 1 Corinthians 6:11. Total Breakthrough Anointing Gel, used for divine healing, restoration, and breakthrough. James 14:5. Miracle Salt heals the causes of poverty and barrenness and bad luck. 2 Kings 2:21. It's time to get your miracle pack. Call us on 0701 721 067 or visit us on www.themiraclespark.com. Bishop Climate Ministries, setting the captives free, one soul at a time.
Kutana nawe siku ya Ijumaa hii katika MTV Kenya na kuambia kuna kuletea mangoma moto moto, mangoma ya rumba katika kipindi kinaitwa Ngoma Kito. Mimi naitwa Le President de la Musique Congolaise, Prince Chef d'Etat Major. Itakuwa ni hapa na hapa kuanzia mida ya saa 4:30 hadi saa 6 mwana kwetu. Usibanduke na usibonyeze kidude Ijumaa, kaa hapo hapo ujionee mambo. Ni hapa tunakwambia MTV, utacheka mwenyewe.
Karibu tena mpendo mtazamaji, na kama ndivyo umefungua runinga yako, hapa ni MTV Kenya na ni wakati wa habari za jioni ambazo huwa zinakufikia moja kwa moja kutoka runinga ulioichagua ya MTV Kenya moja kwa moja hadi hapo ulipo. Kumbuka zinakufikia kila siku saa 12:30. Basi tukiangazia habari za kimataifa ni kwamba rais mstaafu wa Marekani Bwana Barack Obama amewahimiza wanachama cha Democratic kupigania sheria yake ya bima ya afya ambayo utawala wa Donald Trump umeahidi kuibadilisha upesi baada ya kuingia madarakani. Sheria hiyo iliwezesha takriban Wamarekani zaidi ya milioni 20 kupokea huduma ya afya. Obama pia amewahimiza wanachama hao huku bunge la Seneti likichukua hatua ya kwanza ya kufuta sheria hiyo ya Obamacare.
And replace Obamacare. And today, my message to members of Congress is that we are going to be in the promise-keeping business, and the first order of business.
Kwenye mkutano wa faragani wa saa 2, Bwana Obama aliwahimiza wabunge wa chama hicho kuitetea sheria hiyo, huku wanachama wa Republican nao wakichukua hatua kufuta sheria hiyo. Makamu wa rais mteule Mike Pence pia alikuwa katika bunge la Congress, ambapo alisema chama chake kitafuta sheria hiyo ambayo hufahamika sana kama Obamacare. Hata hivyo, sheria hiyo imekabiliwa na changamoto za kupanda kwa malipo ya wanaopokea huduma ya bima, na pia kampuni nyingi za bima zimejitoa kutoka kwa mpango huo. Suala hilo limewaacha Wamarekani wakiwa hawana njia nyingi mbadala za kujipatia bima ya afya. Baada ya Rais Obama kufanya ziara hiyo nadra sana makao makuu ya bunge Capitol Hill siku ya Jumatano, mbunge wa chama cha Democratic Elijah Cummings aliambia wanahabari kwamba Bwana Obama aliwahimiza kupigana kulinda sera hiyo kuu iliyotimizwa na utawala wake. Baadhi ya waliokuwepo waliwaambia wanahabari Marekani kwamba Rais huyo anayeondoka pia aliwahimiza kuwa na nguvu huku Republican wakijiandaa kuchukua udhibiti wa ikulu ya White House na mabunge yote mawili ya Congress, bunge la wawakilishi na bunge la Seneti kwa mara ya kwanza katika muongo mmoja. Walipiga kura 51 dhidi ya 48 kujadili azimio la bajeti ambalo lengo lake ni kunyima ufadhili kwa mpango huo wa Obama. Henry Anyula, MTV.
Samahani mpendwa mtazamaji, hapo awali nimekuarifu kana kwamba rais mstaafu ambaye bado rais wa Marekani bado ni Barack Obama. Basi kwenye habari zingine zetu za kimataifa ni kwamba kampuni moja ya Israel imesema ndege isiyokuwa na rubani ambayo ilikamilisha safari yake ya kwanza kabisa ikipaa juu ya maeneo tambarare mwezi Novemba huenda ikaanza kutumika rasmi kufikia mwaka wa 2020. Ndege hiyo imeundwa na kufanyiwa kazi kwa kipindi cha miaka 15, lengo likiwa kutumika katika juhudi za uokoaji au shughuli za kijeshi.